Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kusimama tena kwenye bunge lako tukufu, lakini pia niwapongeze na kuwashukuru wote ambao waliniombea dua wakati nikiwa kwenye matibabu nchini India. Wabunge wote, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nimeweza kurejea salama na sasa hivi naendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wachangiaji waliotangulia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kulitumikia taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nawe nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kulisimamia bunge lako. Kwa kweli tunakupongeza, kazi inaenda vizuri sana. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria. Nimpongeze Mheshimiwa AG kwa wasilisho lake zuri la marekebisho namba 2, lakini pia kifungu 432 kwa ajili ya marekebisho ya biashara ya binadamu, lakini pia kifungu namba 95 kwa ajili ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu ni mfupi sana, kwamba ninayaunga mkono hoja, marekebisho yote, lakini pia maoni ya kamati yetu ninayaunga mkono, sina pingamizi kabisa. Mheshimiwa Spika, biashara hii ya madawa ya kulevya au biashara hii ya dawa za kulevya, tumeambiwa tusiseme madawa ya kulevya, dawa za kulevya, tumekuwa tukipambana kuweza kuzuia biashara hii ndani ya nchi yetu pamoja na nje ya nchi kuweza kuyaingiza madawa nchini mwetu. Lakini shughuli hii ya kupambana kuwatafuta mapapa imekuwa haina mafanikio makubwa sana, kwa sababu ushirikishwaji wa wananchi umekuwa ni mdogo. Mapapa hawa wanafahamika na kazi zao zinafahamika, lakini kwa bahati mbaya taarifa mbalimbali zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya hawa mapapa, lakini hazifanyiwi kazi. Mimi nitapenda nitoe ushauri wangu mdogo kwa upande wa dawa za kulevya. Leo hii mitaa mingi katika nchi yetu kumekuwa na mitaa maarufu kabisa ambayo inahusiana na dawa za kulevya. Vijana wetu wameathirika, lakini kitengo hichi cha kupambana na kuzuia dawa za kulevya na jeshi la polisi limekuwa halifanikiwi kwa sababu limekuwa halina ushirikishaji ama ushirikishaji mzuri kupitia wananchi. Nitatoa mfano. Mimi naishi Dar es Salaam. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Pemba. Mtaa ule wa Pemba umekuwa ni maarufu sana kwa dawa za kulevya. Je, kitengo hichi na jeshi la polisi mtaa huu hawaufahamu? Lakini si hivyo tu, kuna mitaa mbalimbali iliyoko Dar es Salaam na nchi yote kwa ujumla inajulikana kwa shughuli hii ya madawa ya kulevya. Lakini pamekuwa na usiri mkubwa sana kati ya wauzaji walio wadogo na hawa wahusika, jeshi la polisi na hawa ambao wanazuia madawa ya kulevya, kwa sababu wamekuwa watu wakikamatwa, wananchi wanatoa taarifa na wanakamatwa wale watu. Baada ya wiki mbili tatu, unawaona wale waliotolewa taarifa wamerudi mtaani. Wananchi wanakata tamaa kuendelea kutoa ushirikiano, ndio maana hali hii inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo ninaomba sasa washirikishwe wananchi kwa kupewa motisha, lakini wao wanapewa taarifa, tulimkamata mtu fulani, hatua zimechukuliwa na zimefikia hapa, ili kuwatia moyo wananchi. Leo hii kuna ulevi mkubwa umezuka wa dawa ya kulevya mirungi. Mirungi leo hii imekuwa ni kama biashara halali. Tunataka tujue sasa biashara hii ya mirungi imehalalishwa?
Na kama haikuhalalishwa, kwa nini wananchi hawa ama vijana hawa ambao wamejiingiza kwenye kundi hilo wanakula hadharani na wauzaji wanajulikana na hazichukuliwi hatua? Kwa hiyo wananchi wamerudi nyuma kutoa ushirikiano kwa ajili ya kupambana na dawa hizi za kulevya. Lakini ikiwemo pia dawa za kulevya kama vile bangi. Ninaomba pia nijue kwamba dawa ya kulevya bangi imehalalishwa? Dawa bangi imekuwa sasa hivi vijana wetu wadogo wadogo wamekuwa ni walevi wa hiyo, kwa sababu imekuwa kama vile ni halali. Sasa tunataka tujue serikali, jeshi la polisi na kitengo cha kuzuia, mmehalalisha utumiaji wa dawa hiyo ya bangi? Mtujulishe kama mmeruhusu, tuweze kujua ni leseni ngapi zimetolewa kwa wauzaji hao wa bangi. Kama ni haramu, hatua gani ambayo mnaichukua kuweza kuwanusuru vijana wetu? Kwa sababu taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa za wauzaji bangi na wanafahamika, wanaonekana wamo mjini na wanatamba na wanaendelea na hiyo biashara. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, ninaomba itolewe elimu kwa wananchi, lakini pia elimu hii itolewe kwenye shule za msingi, sekondari, ili vijana wetu wakuwe wakijua athari kubwa ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Spika, la mwisho ni kwamba AG tunamuunga mkono ushauri wake, mapendekezo yake na ushauri, lakini pia nalishauri bunge liunge mkono pia mapendekezo ya kamati ili sasa jeshi hili ama kitengo hiki kiongezewe meno ili kuweza kupunguza ama kumaliza tatizo kubwa la madawa ya kulevya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Salome Wycliffe.